So sijui kama mumesikia story ya huyu msichana mwenye alicontract HIV na ametoka nje kusema vile alicontract HIV. At the end of this story utakuwa umelearn a lot, especially kama umekutana na mtu. The best thing ya kufanya ni kutest kwanza, because siku hizi hauwezi jua mtu mwenye hako na HIV na mtu mwenye hana HIV, like they look exactly the same kwa sababu ya dawa. So huyu msichana pale hivyo 2023 alikuwa ameolewa na alikuwa ameolewa tu na jamaa mwenye alikuwa amempatia mtoto, na pale 2023 hiyo relationship ikakuwa haiwezi happen, wale watu wawili wakakuwa wameseparate, like they are not compatible, even though alikuanga amepata mtoto wa huyo jamaa. So wakaachana pale hivyo, na 2024 maisha ikaanza vizuri. Msichana obvious hawezi kaa bila mtu, akakutana na huyu jamaa. So huyu dem anasema huyu jamaa alikuwa so perfect, alikuwa so handsome, alikuwa the guy of your dreams. Unaona huyo mtu mwenye unatakanga kabisa, huyo mwenye unapenda kabisa, mwenye ni crush yako, exactly like that. Sura ni mzuri, color ni mzuri, skin ni mzuri, figure ni mzuri, pesa ni mzuri, like that guy mwenye unatakanga ku Mademu anajua kuna ule mtu, kuna wewe mwenye ni boyfriend yake, alafu kuna ule mwenye anamtakanga. Sasa huyo mwenye anamtakanga ndio alikuwa huyo jamaa. Yaani ni ule mtu mwenye hata ukimwangalia huwezi doubt kwa sababu anakaa tu perfect. So waka fall in love pale hivyo, kumbuke msichana ako na mtoto, na wakaanza relationship na wakaanza kukula ile kitu. Malcolm wa Machaji na Manyuiso wakasema akaanza kupiga msolombo. Yeah, and the relationship was so good, but in 2024, which was last year, the relationship haikuenda sana tena. Yeah, kwa sababu ya maisha za hapa na pale. So wakafanya nini? Wakaondokeana. So after kuondokeana, huyu msichana akaanza kunotice kuna mambo hapa yenye itendeki vizuri. Kwa nini anaanza kusikia hivi kichwa inaanza kumuumauma hivi kidogo, anasikia joto joto hivi, anasikia yuko sawa, anasikia ni kama mwenye ako na malaria. So mara ya kwanza anadhani probably ni malaria ama tu ni ile headache. So anaingia pale hivyo kwa duka, anaambia shopkeeper nisaidie na mara moja kwa sababu kichwa inafanya nini? Inaniuma. And hiyo kitu inaisha kabisa, inamaliza tena kama 2 weeks. Kichwa ndio ile pale, anasikia tumbo inamuuma, anasikia kuvomit, anasikia vibaya, anasikia yani kuna vile hii mwili haimpeleki vizuri kabisa. So ikakuwa hivyo, anatumia mara moja, but ikafika mahali penye hapana, akasema hapana, hii nayo imezidi, kwa sababu sasa ilikuwa inakaa kama 2 weeks, sasa imeanza kukua kama wiki moja. Kila siku anasikia kichwa inamuuma, ana feel uncomfortable, anasikia malaria, baridi, joto, kutetemeka, kutapika. So akaamua siku moja aende hospitali afanyiwe check up. Akaingia pale hosi na akakutana na daktari pale hivyo, akamwambia vile huanga ana feel. Daktari akamwambia hiyo hata isikupatie stress, tutatest tu kila kitu na tutajua ni nini inaku affect. So akatestiwa hizi mashida za tumbo za kuendesha, sijui nini, malaria hana, akatestiwa typhoid hana, hizo ugonjwa zote hana. So daktari akaconclude akamwambia, maybe ni maji yenye unakunywa ama hatujui ni nini haswa yenye inaku affect. So akapatiwa pale hivyo madawa na akaambiwa wenda nyumbani, hii kitu tu itakuja kuisha, kwa sababu hiyo list yote ya magonjwa zenye ulikuwa unafikiria uko nayo, sijui pressure, diabetes, typhoid, sijui cholera, sijui malaria, we hauna yoyote. So enda tu nyumbani, hii kitu itaisha by itself. But wakati alienda nyumbani sasa, hii kitu ikaanza kupersist kabisa, headache inakuwa mbaya zaidi, anatapika mpaka ikafika mahali penye akasema hapana, maybe niko pregnant. So akaenda pale hivyo kwa chemist tena, akachukua ile kitu ya kutest pregnancy, akaenda akatest, hakuna pregnancy. Ikafika mahali penye sasa this thing imekuwa so serious, the headache imekuwa so serious, inamuuma hata ile yenyewe sasa akikunywa dawa haishiki. Sijui kama umewahi kuwa na headache kama hiyo. Yaani imefika mahali penye sasa, imefika mahali penye anajililianga tu kwa bed, amekuwa yule mgonjwa kabisa. And that is the time yenye alienda hospitali, akakutana na huyu daktari, akamwambia vile wanga ana feel, na akamwambia yenyewe daktari, wacha tu nikwambie ukweli, mimi nilienda hospitali, nimetestiwa hizi vitu zote na hakuna kitu yenye nimepatikana nayo. Hapo ndio daktari akamwambia, na umewahi test kweli HIV?
Akasema sijui test HIV and I don't think naweza kuwa na HIV. Alikuwa ameenda na mtoto wake. Daktari akamwambia hapana, wacha ni kutest na ni test pia mtoto wako. Probably huwezi kuwa unajua kwa sababu kama umetest hizo vitu zingine na hakuna na haujui test HIV, kwani iko nini? Wacha tufanye tu HIV test haraka haraka tuone kama sio hiyo, sasa ndio tunaweza enda kwa advanced medical assistance ama medical care. And msichana akamwambia hakuna ngori, akampatia kidole pale hivyo, daktari akadunga, akaweka kwa ile kitu, and within minutes, believe it or not, laini ikatoka ya kwanza, laini ikatoka ya pili. Na daktari mwenyewe unajua vile wangu anakuguide pale hivyo, anakuambia ukiona laini mbili uko HIV positive, ukiona laini moja uko HIV negative. So msichana pale hivyo akaona laini mbili zimekuja na akaanza kustuka. Anasema that was the worst month yenye amewahi pata, kwa sababu that is when anakuja kudiscover after kuachana na baby daddy, ule kijana handsome mwenye alipata, mwenye hawakutest, mwenye hata hawakufanya chochote ati na maneno na testing na kuangalia afya, that is the same guy mwenye hiyo sex tu kidogo yenye alifanya for a very few days ilimwambukiza HIV. Daktari akamwambia sio vizuri ni kutest wewe bila kutest mtoto. So wakatest mtoto and lo and behold, results kutoka, mtoto hana HIV. So msichana amekuja pale hivyo nje na anaongea very confident, unaweza tafuta video yake uone, na anasema the best thing yenye unastahili ufanye ni nini kabla hujaanza kunyanduana na huyo mtu wako, test HIV. Jua hali yako, wache kutest watu na macho. Unaweza angalia tu hivi mtu uone mtu ni mrembo but ako na HIV. So hii maneno ya kuangalia unaona ako na matako, ya skin hana hata condition yote ya skin. Ukiangalia mdomo hana kitu yote ndani ya mdomo, ako tu sawa. Then unaamua kupiga hiyo kitu raw ama unaamua kupigwa hiyo kitu raw. Imeland watu wengi sana kwa problem. Imagine akanika a very young girl, barely 22 years, very beautiful, na the best thing ni ati ametoka nje, kwa sababu some of you mngekutana na huyo msichana nje na asiwaambie ako nayo, mungepiga hiyo kitu raw manze. Yeah, so watu wajichunge, especially this festive season. Mnapenda kupigana miti, mnapenda kupigana miti nyinyi. Mtaland kwa problem, mtashangaa. Yeah, tupataneni kwa our next story.